Yes, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, mimi ni Tudanzo, your Mr. Updater. Jana nilikusanua kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa zake Guinea Conakry ambako tarehe 7 na tarehe 8 alikuwa anatakiwa kufanya performance yake huko. Sasa tarehe 7 na tarehe 8 ilikuwa ni juzi na jana. Lakini kikubwa kutokea huko ni kwamba tulikuwa tunakupa updates ya jinsi alivyopokelewa, watu walivyompokea huko Guinea Conakry, na ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani pia show itakuwa kubwa kwa sababu dalili zilianza kuonekana mapema. Sasa Diamond kurudia show ndo kitu kikubwa sasa hivi, push la kutosha kutokea DSTV pamoja na Mbet. Baada ya jana kufanya show kubwa sana ambayo ilifikia level ya show kushindwa kumalizika kutokana na watu kuwa wengi kiasi kwamba kukatokea na fujo, lakini pia idadi ya watu ilikuwa uwanja unashindwa kuhandle kwa sababu mpaka watu walikuwa nje, wengine tiketi wakakosa, vitu vikawa ni fujo kutokana na wingi wa watu. Diamond Platnumz ametakiwa kuirudia show hiyo hapo, na hiki hapa kimetoka kwenye Instagram yake ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti moja kati ya video kutokea kwenye show hiyo hapo na kuiandikia ujumbe mrefu wa Kiingereza ambao chini aliandika pia kwa Kiswahili unaosomeka: kutokana na mahudhurio makubwa ya watu kwenye show yangu ya jana Guinea Conakry, hadi kupelekea wengine kukosa tiketi na kushindwa kuingia uwanjani kutokana na kukosa nafasi, na hata walioingia pia kukosa hata pa kuweka mguu. Ilibidi show ya jana iishie njiani na kulazimika kuifanya leo kwa mara ya pili tena uwanja wa taifa wa hapa mjini Guinea Conakry. Hakika Mungu ni mwema, muziki wetu umekuwa. Na washukuru wote kwa support na mapenzi yenu ya dhati. Akaweka ki-emoji ya kushukuru, akaandika hashtag Tanzanian boy, hashtag Simba, hashtag Simba in Guinea Conakry, hashtag Africa, hashtag Afrobeats, hashtag Wasafi, hashtag WCB for life na hashtag nitakukera zaidi. So Diamond Platnumz ametusanua hivyo. So far ni baadhi ya vipande vingine ambavyo vya show unaweza kuvitazama hapo, nimekuwekea sasa hivi. Vitazama kisha subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kuendelea kuzienjoy kali zaidi, kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.
Guys, I'll come tomorrow because security was saying. They say I should come tomorrow. Security.